Akamoboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema.
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie.
Karibu tena msikilizaji wa AWR Tanzania, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na wewe ambao unafuatilia kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu ninajua kwamba tuko live kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania, lakini pia unaweza kufuatilia kupitia YouTube channel ya kwangu ya Prince Ema. Ni wasaa mzuri wa kuweza kubarikiwa na zile nyimbo 10 zenye ujazo wa Roho Mtakatifu, na hivyo basi nikukaribishe sana ili tuweze kubarikiwa katika sehemu ya 10, nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza juma hili, tuweze kujua ni nani ambaye amebaki, nani ambaye ameendelea kuwa king'ang'anizi, nani ametoka, lakini nani amepanda na kushuka. Hayo yote tutaweza kuyajua katika kipindi hiki cha 10 bora. Karibu sana. Baada ya mapumziko mafupi nitakuja kuweza kukufahamisha nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza juma hili imekamatwa na akina nani. Mimi ni Prince Emmanuel, baki na mimi.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Ninavyoingia namna hii inaonyesha kwamba tayari nimeweza kujidhatiti kuweza kuwa pamoja nawe katika wasaa mzuri wa 10 bora, na hivyo basi niweze kukukaribisha sana kuweza kuzitazama nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza baada ya kupata mapumziko mafupi. Nafasi ya 10 juma hili imekamatwa na waimbaji kutokea katika ile jiji la Miamba, wanafahamika kama Nyegezi Junior. Hii ni kwaya nyingine ambayo imetengenezwa kutoka kwa wale ambao tumekuwa tukiwazoea na kubarikiwa nao, waimbaji wa kwaya Nyegezi. Sasa wametengeneza kizazi ambacho kitakuja labda kuweza kupita katika mienendo na uimbaji ule ambao watangulizi wao wamekuwa wakiimba, ndio maana wakawa wanaitwa Nyegezi Junior. Sherehe ndio jina la wimbo katika nafasi ya 10, na tutaangalia nafasi ya 9 ambayo imekamatwa na kundi zuri kutokea chuo kikuu hapa jijini Dar es Salaam. Ninawazungumzia The Light Bearers, na wimbo wao unaosema Umewahi Kuongea ni moja ya wimbo ambao umepata nafasi tena ya kurejea tena katika chati hii ya 10 bora. Lakini nafasi ya 8 imekwenda kwa Springs of Life na wimbo unaosema Hebu Tutafakari. Katika nafasi ya 7 Jamila Doto ameendelea kubaki hapo hapo king'ang'anizi na wimbo wake unaosema Rafiki Yangu. Tumewekwa huru kutoka kwao Salvation Singers Tanzania. Hawa ni ingizo jipya kabisa ambalo limepata nafasi ya kuweza kuingia katika chati hii katika nafasi hii ya 6. Na nafasi ya 5 imekamatwa na Bethel Melody Idodomia Dodoma, ndipo mahali ambapo unaweza kuwapata kwa uzuri kabisa, na wimbo ambao umepata nafasi ya kuingia katika chati ya 10 bora katika nafasi hiyo ya 5 ni wimbo unaosema Yesu Anakuja. Hebu tukapate kuweza kusikiliza nafasi hizo.
Kwake Bwana kuwachukua walio wake, waliochagua kutenda matendo mema, wafae kwenda naye mbinguni. Malaika wa Bwana watawakusanya kutoka pande zote za dunia. Itakuwa furaha kuaga hii dunia, warithi uzima wa milele. Wateule wote watapokelewa na Bwana wakiimba kwa furaha mbinguni, itakuwa sherehe. Wataimba, wataruka kama ndama wakisifu, huzuni zote zitakomeshwa na kila chozi litafutwa. Tutamuona Yesu uso kwa uso akisimulia ukombozi. Tutaimba wote tukishukuru, tukisifu milele zote. Wataimba, wataruka kama ndama wakisifu, huzuni zote zitakomeshwa na kila chozi litafutwa. Tutamuona Yesu uso kwa uso akisimulia ukombozi. Tutaimba wote tukishukuru, tukisifu milele zote. Hakuna jicho limewahi kuona uzuri wa makao ya mbinguni, usiyoweza kufananishwa na dunia hii, makao yenye utukufu.
Tazama maskani yake Mungu ni pamoja na wanadamu.
Tazama maskani yake Mungu, naye atafanya maskani yake pamoja na wanadamu pale, atawakaribisha wanadamu wote warithi uzima wa milele. Wateule wote watapokelewa na Bwana wakiimba kwa furaha mbinguni, itakuwa sherehe. Wataimba, wataruka kama ndama wakisifu, huzuni zote zitakomeshwa Uliacha kumuomba, ulipata majibu gani? Umeongea nini na Mwokozi wako? Ukaweka chini mizigo yako. Je, unajua yeye anakujali? Ndiye rafiki wako kweli.
Tazama, ameumba mbingu takatifu, hakuna shida wala majonzi, hakuna kifo, yote yamepita. Tutamwabudu na kumsifu.
Tutamwimbia na tutamshukuru zawadi ya uzima milele. Tulikuwa wadhambi, tumeokolewa na tutamsifu Bwana milele. Tuambie wengine wema wake Yesu, jinsi anavyotenda kwa waaminio. Tukimuomba tena kwa imani, hutupa mahitaji yetu yote. Mkaribie Yesu, muombe kila siku, moyoni mwako unyenyekevu. Anasikia yote uyaombayo, ndiye rafiki wako wa kweli. Anasikia yote tuyaombayo, ndiye rafiki wako wa kweli.
Nao tunaenda kuimba wimbo unasema, hebu tutafakari yale Mungu anayotutendea. Karibuni sana. Karibuni sana.
Hebu tutafakari Mungu atutendeayo, jinsi anavyotujali, jinsi anavyoulinda uhai wetu upitao, tumsifu ungalipo. Tulalapo usiku, twalala kama wafu, asubuhi kunapokucha, twadumu kuwa wazima. Ni ratiba yake tumsifu, ni mipango yake kwetu.
Ni ya ajabu sana matendo ya Bwana Mungu, kinachosikitisha hatuyathamini kabisa, lakini Bwana ni mwema kwetu, hawezi tuacha.
Kinachosikitisha tuyathamini, lakini Bwana ni mwema. Ni ajabu sana matendo ya Mungu.
Ni ya ajabu sana matendo ya Bwana Mungu, twapaswa kushukuru kwa baraka anazotupa.
Ametupa uhai, twapaswa kushukuru kwa baraka nyingi ambazo anatupatia. Hakuna
Hakuna kitupacho uhai, ni yeye Mungu pekee.
ni ajabu
Ni ya ajabu sana matendo ya Bwana Mungu, kinachosikitisha hatuyathamini kabisa, lakini Bwana ni mwema kwetu, hawezi tuacha.
matendo, kinachosikitisha hatuyathamini, lakini Bwana ni ajabu.
Ni ya ajabu sana matendo ya Bwana Mungu, twapaswa kushukuru kwa baraka anazotupa.
Yeah. Twapaswa kushukuru kwa baraka. Hakuna.
Hakuna kitupacho uhai, ni yeye Mungu pekee.
Oh,
Bwana ni mwema kwetu,
hawezi tuacha.
Bwana ni mwema kwetu,
Hawezi tuacha. Hawezi tuacha.
Hale, hale, le, nitaambatana na wewe uendapo, nitakwenda, utanishika mkono, hutaniacha mwenyewe, nitazishika sio kwako. Na kama ungehesabu makosa yetu, nani angesimama? Ungezilipiza siku za ubaya wetu, Yesu, nani angesimama? Bali hutaacha Mungu wangu usogezwe, Mungu wangu we, nitakwamba mkate, kamwe hutanipa jiwe. Mungu wangu nitashika, maana na wewe Yesu hutaniacha mwenyewe. Yesu rafiki yangu,
Yesu rafiki yangu, sina mwingine kama wewe.
sina tena. Yesu mwamba,
Yesu mwamba wangu, ngome, maficho yangu.
ngome, wewe furaha yangu,
Yesu furaha yangu, raha, faraja yangu.
raha. Yesu rafiki yangu,
Yesu rafiki yangu, sina mwingine kama wewe.
sina mwingine. Yesu ngome yangu,
Yesu mwamba wangu, ngome, maficho yangu.
Yesu we furaha yangu.
Yesu furaha yangu, raha, faraja yangu.
Hey.
Je, umewahi sikia habari za Bwana Yesu? Kisa chake cha ajabu, kuacha enzi na kushuka duniani. Alibeba dhambi zetu tuokolewe. Kwa kupigwa kwake, kifo chake, sisi sote tumewekwa huru. Kupigwa kwake, kifo chake, sisi sote tumewekwa huru. Utukufu una yeye Mwokozi, Mungu mkuu kamtoa mwana wake wa pekee. Kwa kupigwa kwake, kifo chake, sisi sote tumewekwa huru. Kupigwa kwake, kifo chake, sisi sote tumewekwa huru. Bwana Yesu atuita, twende tukaishi Kupigwa kwake, kifo chake, sisi sote tumewekwa huru. Kupigwa kwake, kifo chake, sisi sote tumewekwa huru. Utukufu una yeye Mwokozi, Mungu mkuu kamtoa mwana wake wa pekee. Kwa kupigwa kwake, kifo chake, sisi sote tumewekwa huru. Kupigwa kwake, kifo chake, sisi sote tumewekwa huru. Utukufu una yeye Mwokozi, Mungu mkuu kamtoa mwana wake wa pekee. Kwa kupigwa kwake, kifo chake, sisi sote tumewekwa huru. Kupigwa kwake, kifo chake, sisi sote tumewekwa huru. Yesu anakuja, umejiandaje? Anakuja kama mwivi, je, uko tayari? Rekebisha nyendo zako ili ajapo akukute utayari, mpendwa. Yesu anakuja, umejiandaje? Anakuja kama mwivi, je, uko tayari? Rekebisha nyendo zako ili ajapo akukute
Wewe ambaye uko pamoja nami, kumbuka tu ya kwamba unaweza kufuatilia kwa uzuri pia kipindi hiki kupitia YouTube channel ya Prince Ema na ukaweza kubarikiwa tena na top 10 ya vipindi vilivyopita, lakini hata hiki ambacho kinachoendelea kama ulikosa kuanzia nafasi ile ambayo tumeanza nayo, nafasi ya 10. Sasa tuingie nafasi ya 4. Nafasi ya 4 juma hili imekamatwa na The Humbled Tanzania na wimbo wao unaosema Usinipunguzie Mwendo. Vijana hawa wanatokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ilala, na hivi juzi juzi tu hapa walikuwa na anniversary yao ya miaka 5. Fanya vizuri kweli kweli, wanaendelea kumtukuza Mungu katika kundi lao, wanatumia kile ambacho Mungu amekiweka kwao. Karama hii ya uimbaji ndio ambayo wameamua kuweza kuitumia kwa uzuri sana kuendelea kulitukuza na kuliinua juu jina la Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Katika nafasi ya tatu juma hili imekamatwa na Gethsemane Group, wanatokea Kinondoni, kanisa la Waadventista wa Sabato Dar es Salaam, na wimbo unaosema Petro ndio umekamata nafasi ya tatu, na nafasi ya pili imekwenda kwao VOB Kahama, ndipo mahali wanapotokea, ikiwa ni ingizo lao jipya kabisa la wimbo unaosema Nikikumbuka. Tukabarikiwe na nafasi hizo rafiki.
Nimeamua kuifuata njia nikibeba msalaba wangu, sitageuka nyuma, nasonga mbele, kwani ni penye usalama. Nimekuwa mtu tofauti, sio yule uliyenizoea. Kuna jambo nataka utambue, hivyo ndugu sikiliza. Baba, mama, rafiki yangu, haijalishi wanifahamu vipi, sasa nina kimbilio wokovu, usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo. Kaka, dada, jirani yangu, haijalishi wanifahamu vipi, sasa nina kimbilio wokovu, usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo. Sitakuacha nyuma, ninakupenda, nishike mkono tusonge mbele, tukazane tuimalize safari, sio mbali tutafika.
Twakuhitaji Bwana, uende nasi katika safari. Ongoza njia Bwana, twakufuata tufike salama.
Baba, mama, rafiki yangu, haijalishi wanifahamu vipi, sasa nina kimbilio wokovu, usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo. Kaka, dada, jirani yangu, haijalishi wanifahamu vipi, sasa nina kimbilio wokovu, usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo. Tukimkubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu zima bure.
Maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika. Uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukimkubali Bwana Yesu tutapata. Tukimwamini Bwana Yesu uzima bure. Maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika. Uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata.
Petro kauliza, sasa Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Tumeacha mali zetu, tumeacha na nyumba zetu. Sema, oho, sema Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Petro kauliza, sasa Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Tumeacha mali zetu, tumeacha na nyumba zetu. Sema, oho, sema Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe?
Tukimkubali Bwana Yesu tutapata. Tukimwamini Bwana Yesu uzima bure. Maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika. Uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukimkubali Bwana Yesu tutapata. Tukimwamini Bwana Yesu uzima bure. Maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika. Uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata.
Hata leo twauliza, sasa wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu? Tumeacha ya dunia, tumeacha na mambo yote. Sema, oho, semeni wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu? Hata leo twauliza, sasa wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu? Tumeacha ya dunia, tumeacha na mambo yote. Sema, oho, semeni wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu?
Tukimkubali Bwana Yesu tutapata. Tukimwamini Bwana Yesu uzima bure. Maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika. Uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukimkubali Bwana Yesu tutapata. Tukimwamini Bwana Yesu uzima bure. Maisha Yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika. Uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukimkubali Bwana Yesu tutapata. Tukimwamini Bwana Yesu uzima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika. Uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata.
Nikikumbuka jinsi nilivyokuwa kabla Yesu hajaja kunikomboa. Ulikuwa wapi na ulipatwa na nini? Nilipotelea humu duniani. Ulifanyaje ili aje akuokoe? Sikumwita ila yeye kanitafuta. Furaha kubwa kwangu kuwa Bwana wanipenda kuliko viumbe vyote duniani. Ukaniweka kuwa wa kwanza, ukanipa mamlaka nivitawale. Furaha kubwa kwangu kuwa Bwana wanipenda kuliko viumbe vyote duniani. Ukaniweka kuwa wa kwanza, ukanipa mamlaka nivitawale. Ni mimi niliyemkosea kabisa, hawakuwa ndege wala wanyama. Kwa nini alikupenda kiasi kikubwa? Kwa kuwa niliumbwa kwa mfano wake. Angekuacha aumbe viumbe vingine, aliona ni vyema nisipotee. Furaha kubwa kwangu kuwa Bwana wanipenda kuliko viumbe vyote duniani. Ukaniweka kuwa wa kwanza, ukanipa mamlaka nivitawale. Furaha kubwa kwangu kuwa Bwana wanipenda kuliko viumbe vyote duniani. Ukaniweka kuwa wa kwanza, ukanipa mamlaka nivitawale. Sitamsahau maishani mwangu mote, Kwa huruma kubwa aliyonionyesha. Ni jambo la heri kumkumbuka kila wakati, ni jambo la heri kumkumbuka. Ni rafiki mwema kwa sisi wenye dhambi, kweli ni rafiki wa wenye dhambi. Furaha kubwa kwangu kuwa Bwana wanipenda kuliko viumbe vyote duniani, ukaniweka kuwa wa kwanza, ukanipa mamlaka nivitawale. Furaha kubwa kwangu kuwa Bwana wanipenda kuliko viumbe vyote duniani, ukaniweka kuwa wa kwanza, ukanipa mamlaka nivitawale. Umeniweka kuwa wa kwanza, umenipa mamlaka nivitawale. Umetuweka kuwa wa kwanza, umetupa mamlaka tuvitawale.
Shukrani za dhati zirejee kwako wewe rafiki ambao umekuwa ukinitafuta na kuniambia namna gani ambavyo Kumi Bora inaendelea kukubariki. Kutokea visiwa vya Nkome kule nimepokea ujumbe kutoka kwenu marafiki, asanteni sana. Asante sana kutokea Lindi. Mwalimu Emmanuel Bariki ananiambia kwamba anabarikiwa kweli na Kumi Bora. Asante sana rafiki unanitazama kutokea Idodomia, wewe ambao uko pamoja nami kutokea Manyara hapo, ninabarikiwa sana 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 rafiki unayenisikiliza hivi sasa katika kipindi hiki cha Kumi Bora. Mimi ni Prince Emmanuel, unaweza kuwasiliana pamoja nami moja kwa moja kupitia mitandao yangu ya kijamii, kwa YouTube channel ya Hope Channel Tanzania, ya Prince Ema, lakini pia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania unaweza kuipata kipindi hiki cha Kumi Bora. Ukiingia kwenye YouTube channel ya kwangu ya Prince Ema utaona picha yangu hapo, na hiyo ndio YouTube channel yangu, unaweza ukatazama kipindi hiki, lakini pia ukaendelea kufuatana pamoja nami kupitia akaunti zangu za social media nyingine. Kupitia Instagram natumia jina la Uncle Prince underscore MC. Uncle Prince underscore MC. Hapo ndipo mahali ambapo unaweza kunipata na tukaendelea kuzungumza, lakini kule TikTok, Twitter ni Prince Ema kwa uzuri sana. Endelea kufuatana pamoja nami. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba juma hili tumekuwa na nafasi 10. Nafasi ya 10 juma hili imekamatwa na kwaya ya Nyegezi Junior na wimbo unaosema Sherehe, lakini katika nafasi ya 9 imekwenda kwa The Light Bearers, Umewahi Ongea ndio jina la wimbo. Nafasi ya 8 kwenda kwao Springs of Life na wimbo unaosema Hebu Tafakari. Rafiki yangu kutoka kwa Jamila Doto katika nafasi ya 7, na nafasi ya 6 imekwenda kwa kundi la Salvation Singers na wimbo unaosema Tumewekwa Huru. Yesu anakuja kutoka kwao Bethel Melody kutokea Dodoma katika nafasi ya 5, na nafasi ya 4 imekwenda kwa The Humbled Tanzania na wimbo unasema Usinipunguzie Mwendo. Nafasi ya 3 imekwenda kwa Gethsemane Group kutokea Kinondoni, GGK ukipenda kuwaita hivyo. Ingia YouTube hapo, unaweza kubarikiwa na nyimbo nyingine nyingi kutoka kwao GGK. Gethsemane Group Kinondoni. Basi unaweza kubarikiwa katika nafasi ya 3 hiyo na wimbo unaosema Petro. VOB, The Voice of Believers, hawa ni waimbaji kutokea pale Kahama. Kanisa la Nyahanga ndipo mahali ambapo unaweza kuwapata kila Sabato, wanamwabudu Mungu hapo mkoani Shinyanga. Ukiingia YouTube pia unaweza kuwapata kwa jina hilo, The Voice of Believers ama VOB Kahama. Wimbo uliokamata nafasi ya pili juma hili ni wimbo unaosema Nikikumbuka. Wainjilisti hawa katika nafasi ya pili wameendelea kubaki king'ang'anizi katika chati ya 10 bora, na nafasi ya kwanza juma hili ambayo inaniacha mimi niweze kuaga rafiki, nikikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Tuendelee kuwasiliana hapo. Unaweza ukaandika ujumbe wako kupitia sehemu ya kuandika ujumbe mfupi kwenye YouTube channel ya Prince Ema. Comment hapo niambie ni kwa namna gani kipindi cha 10 bora kimekubariki siku ya leo. Msikilizaji na mtazamaji, nikutakia wakati ulio mwema, na ninapoondoka hapa studio ninakuacha na waimbaji katika nafasi ya kwanza juma hili ambayo imekamatwa na waimbaji kutokea kule nchini Rwanda. Wanafahamika kama The Clarion Call Ministry. Katika nafasi ya kwanza juma hili Mara ya pili tena mfululizo, wimbo unaosema hufanya njia. Tubarikiwe sana. Fanya njia palipoonekana ya kwamba hakuna njia. Yeye hufanya njia kwako wewe rafiki ambao umekuwa na changamoto ya aina yoyote ile. Yeye hufanya njia unapomuita. Asante, kwa heri.
Unapitia magumu, umekosa msaada, bahari na milima vimesonga, huoni njia. Ukumbuke yupo Mungu alitenda tangu zama, ni Waisraeli walipokata tamaa, yeye akafanya njia.
Hufanya njia paliposhindikana, ngome imara na ngumu huzisambaratisha, yu tayari kuondoa vikwazo, uweze vuka ukimpokea moyoni mwako.
Akikubeba mgongoni, hautachoka tena. Sikio wala njaa utapata ukiwa nawe, na mashaka yako yote yatageuka raha. Mtwike yote uonayo ni magumu, mwache afanye njia.
Fanya njia
Yeah.
paliposhindikana, ngome imara na ngumu huzisambaratisha, yu tayari kuondoa Tokamoboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema